Bara Hindi wakabakia Goa, ambayo katika wakati huo wao walikuwa wakichukua watumwa wengi kutoka huku Afrika wakiwapeleka kule Bara Hindi. Wengi walikuweko kule, halafu wakasafirishwa wakapelekwa katika visiwa vyao, wakapelekwa Amerika. Na pale mwanzo, katika mwanzo nilipokuwa nikizungumza habari ya watumwa walikuwa wakichukua, hapana, maanake sikuulizwa, hakukuwa na swala, lakini walikuwa wanafanya nini? Wareno walikuwa na visiwa katika Atlantic Ocean, Cape Verde na vingine, ambavyo wao walikuwa wakiwapeleka kule kwa mashamba yao kufanya kazi katika mashamba yao, lakini huku vile vile wakawa wanapeleka bara Hindi. Wengi wakabakia kwa sababu wao walipokuwa wakija wanaume tu, hakuja na wake zao. Ikawa pale India wakaanza kuolewa Wahindi, na wao ikatokea ndio community ya Magoa, ambao mpaka leo ukisikia Magoa utaona Fernandes, Coutinho, majina ya Kiportuguese, na wao ni Catholics na kila kitu. Kwa hivyo hii ilikuwa ndo dini yao. Kwa hivyo hapa nitakoma kumaliza hii historia ya Maportuguese, ingawa kwa nimeifupisha sana. Sasa hivi tuingie katika sehemu yetu ya mwisho ambayo katika ndio huo mwaka 1800 mpaka 1964, kwa sababu sasa hivi kwa nini 1800? Kwa sababu kipindi hichi kimeingia mambo mengine kabisa. Wakati huu wale Wareno washaondoka, washamalizika, lakini wazungu wengine wameanza kuja na wakati huu sasa hivi ndio tutaingia katika wakati wa ukoloni uliokuanza. Lakini tuanze mwanzo katika historia yetu ya Afrika Mashariki katika mwaka huo wa 1800 na kuendelea. 1800 imekuja kwa hakika wakati ambayo Zanzibar, na Zanzibar hapa haikusudiwi ni kisiwa cha Unguja na Pemba tu, lakini kimekusudiwa Afrika Mashariki nzima tokea Banadir Somali huko mpaka Sofala, yote ilikuwa inajulikana ni kama mamlaka ya Zanzibar. Kwa hivyo ule ufalme wa Kizanzibar ulikuwa ndio umetawanyika kote huko. Kwa hivyo ulikuwa Zanzibar au Unguja ikawa ni kama mji mkuu wa Afrika Mashariki yote, yani capital of East Africa, of coastal of Africa. Na athari ziko na thabati ziko, kwa sababu baadaye walikuwa wakichaguliwa ma governors, mawali kila mji, Mogadisho, wapi huku Barka, Barwa, Faza, Pate, Malindi, Mombasa, kote kulikuwa na mawali ambao wote walikuwa chini ya mfalme wa Zanzibar. Kwa hivyo utaona ule utukufu wa wakati huo. Katika miaka hiyo vile vile ilikuwa ambayo ilikuwa ndo dola za Ulaya zote zilikuwa macho yao yanaangaa juu ya ufalme wa huku, kwa sababu ulikuwa utajiri mkubwa sana. Wakawa wanaleta mabalozi wao hapa Unguja, ndio walikuwa wengi mabalozi wao wa nchi za Ulaya. Sijui kama mnajua kama nyumba, kuna nyumba moja hapa mpaka leo liko, ilikuwa ndio balozi wa Faransa, na bavuni wake alikuwa ndio balozi wa Portugal, na kulikuwa balozi wa Kiingereza na Faransa na wa Kiingereza nani wa Kimarekani mpaka Marekani. Huyu Said bin Sultan yeye akaanza kutizama, akaona kuwa hawa wazungu sasa hivi wanataka kuikamata, lakini yeye alikuwa na manuari zake ambayo alikuwa jeshi kubwa katika bara Hindi, nini bahari ya Hindi, ilikuwa jeshi lake ni kubwa sana. Kwa hivyo wazungu walikuwa kidogo hawakuwa na hakika kwa tunaweza kumhujumu au not. Kwa hivyo walikuwa wakimjia wakimletea hichi na hichi. Akawa yeye anajaribu kufanya biashara nao wote ili iweko salama, sio kupigana, lakini kwa biashara. Mpaka akaanza Marekani, akampelekea salamu na nini. Katika mwaka 1840 akapeleka jahazi lake pamoja na balozi wake mpaka Amerika. Ilichukua miezi 3 kufika kule, akampelekea kule nini hii. Lakini bahati mbaya Biashara ya hapa na Amerika haikuendelea sana kwa sababu ya urefu wa safari. Inachukua miezi 3 mpaka ifike kule, na hata ikifika biashara gani hiyo hata haiwezi kulipia mambo. Lakini katika kitu kimoja ilikuwa kiletwa hapa ilikuwa vitambaa ambavyo sisi zama zetu tukizita Marekani. Nafikiri ndio hivi vitambaa vinofanywa majins haya. Maana vilikuwa vigumu sana, nini hii madhubuti bila kiasi. Tukiita vitambaa vya Marekani hivyo, Marekani huyo. Kwa hivyo lakini baadaye haikuendelea, hakuweza kuendelea na biashara hiyo. Katika wakati huo huo 1832 Said Said bin Sultan akaamrisha kuwa utumwa, hakuna ruhusa kufanya utumwa tena. Lakini Waingereza wakamwambia sisi tu, hamna ruhusa nyie kufanya utumwa kuleta katika nchi za Wakristo. Mwaka 1843 akatoa amri kuwa hakuna ruhusa kabisa kupeleka watumwa kokote Arabuni. Haya hayasemwi sana, lakini wao walikuwa wakiendelea na utumwa. Wafaransa walikuwa wakileta watumwa wakichukua kutoka kisiwa cha Kilwa wakiwaleta hapa kisiwa cha Pwani kinaitwa cha Pwani ambacho sasa hivi kinaitwa Grave Island. Walikuwa wakiwaleta watumwa wakiwaweka pale, halafu wakishajumlisha wengi wanaleta jahazi lao kubwa, wakiwachukua kutoka hapa wanawapeleka Mascarenhas. Mascarenhas ni visiwa vya Mauritius na Reunion, na halafu mpaka ama Europe au wanapeleka South America. Waingereza walikuwa wakichukua wengi wa Afrika wakiwapeleka bara Hindi, halafu wakisafirishwa wakipelekwa Marekani. Sijui kama mnajua, lakini kuna waliokuwa watumwa wengi sana wamebarikia India ambao wanaitwa Sidi, ambayo ni kama si kabila lakini ndo waliobakia kule wengi sana mpaka hivi sasa wako, na ukiwaona utaona shakli zao za kama za kwetu huku, mavazi yao, vyakula vyao na mengi mabaya, lakini wao ni Wahindi na wanasema Kihindi. Lakini walikuwa zama hizo walikuwa wakichukuliwa na Waingereza. Waingereza hapana mmoja katika historia yetu sisi, bahati mbaya, walioandika ni Waingereza. Sote sisi mpaka mimi umri wangu 80 sasa hivi tumesoma skuli kwa mujibu wa historia walioandika Waingereza. Kwa hivyo na nchi nyingine waliotawala Wafaransa wamesomeshwa kwa mujibu waliofanya wao Wafaransa. Kwa hivyo wameandika historia yetu kwa mujibu wa lengo lao na siasa zao. Hawakudhukuru mambo haya, lakini yalikuweko. Kuna mmoja katika hao nini hii alikuwa anaitwa Sidi Mbaruk Bombay. Huyu anajulikana maarufu kwa hakika kwa sababu yeye baadaye wakamrejesha, akawa ndo akifatana na huyu Stanley alipokuwa anakwenda safari zake bara ndani huko. Na vile vile wakawa safari moja katika jahazi lao walikuwa waliochukua watumwa wao walikuwa hapiti upande huu, walikuwa wanapita upande wa mashariki. Likapigwa dharba, likapotea lile jahazi, likazama na watu wote wakafa. Wakaja kugundua ile minyororo na mapingu yale mchangani pale Chwaka, kuonyesha kuwa manake walikuwa wanapita njia ile wakienda zao moja kwa moja Mahindi. Maportuguese walikuwa wakichukua watumwa wao wapi huku Kongo na Angola, na vile vile wakenda mara nyingi wakenda kuhujumu Madagascar. Hata mara moja alikuwa mfalme wa Kongo alikubali yeye kuwa awe Mkristo ili apate amani, lakini juu ya hivyo hakupata nini hiyo, wakamwita jina lake akaitwa King Afonso, King Afonso of Congo, lakini kwa hakika jina lake alikuwa nimelisahau sasa hivi, lakini alikuwa katika wafalme ambao akamwandikia King wa Portugal kulalamika kuwa watu wenu wanakuja kuwakamata watu wetu. Sisi mkataba wetu tumesema kuwa msiwakamate watu wa aila yetu wala machifu wetu, wengine mnaweza kuwakamata.